Sana serikali kwa usambazaji wa umeme nchini kote kwa maeneo mengi sana. Sambamba na hilo, niwashukuru sana serikali kwa kutupatia umeme ndani ya mkoa wetu wa Lindi. Pamoja na hayo, umeme ni maendeleo. Wanafunzi wanahitaji umeme ili waweze kujisomea, walimu wanahitaji umeme ili waweze kuandaa masomo yao. Sasa tatizo la mkoa wa Lindi hasa wilaya ya Lindi mjini ni kukatika kwa umeme mara kwa mara. Je, serikali mnatatuaje ili tatizo?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Mgalu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mama yangu Salma Kikwete. Kwanza nimpongeze sana kwa kazi nzuri anayofanya katika mikoa ya Lindi na Pwani kwa nafasi yake ya uteuzi wa Mheshimiwa Rais, lakini ameulizia na tatizo la kukatika katika kwa umeme Lindi. Nataka nimthibitishie Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, mbunge wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais, kwamba serikali inafanya kila linalowezekana kuhakikisha mkoa wa Lindi na Mtwara unapata umeme wa uhakika. Na hili limetokana kwanza, jitihada ya kwanza ambayo imefanywa na serikali kwa mara ya kwanza ni kuunganisha mkoa wa Lindi na Mtwara kwenye gridi ya taifa kupitia eneo la Mkiu Rufiji, Mkiu Jaribu. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali pia imenunua mitambo miwili mipya kwa ajili ya kituo cha kuzalisha umeme cha Mtwara ambacho kimekiongezea uwezo. Lakini hata hivyo, katika bajeti ya 19/20 pia serikali imepanga kununua mitambo miwili ili kukifanya kituo cha Mtwara kuwa na uwezo zaidi wa kuzalisha megawati mpaka megawati 26. Kana kwamba haitoshi, serikali pia imeona iunganishe wilaya ya Tunduru kwenye gridi ya taifa kupitia Namtumbo mpaka Tunduru, ambayo itawezesha sasa wilaya za Nanyumbu, Masasi, Nachingwea, Liwale kwamba zitakuwa zinapata umeme wa gridi ya taifa na hivyo kukipunguzia kazi kituo cha umeme Mtwara na itapata umeme wa uhakika.
Asante sana waziri. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Ndassa.